Na maji kujeni hapa mbele. Na maji kujeni hapa mbele. Matthew chapter 28 verses 16 mpaka mwisho. Angalieni huko.
The book of Matthew 28:16, it says, "Then the 11 disciples went to Galilee, to the mountain where Jesus had told them to go." 17. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. 18. Then Jesus came to them and said, "All authorities in heaven and on earth has been given to me."
Amen. Maisha.
19 says,
Hiyo.
Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. God bless the reading.
Amen. Amen. Hawa sasa nataka tuwape jambo sasa. Tuwatume sasa. Kabla sija waombea wazazi wako. Mzazi yako hapo wa kiroho. Hebu muite. Acha muite. Ngoja uite.
Manase Okoba.
Pigia makofi, wengine hata hajui majina. Leo tutaona. Mr. Manasseh, tusalamie.
Mchungaji, wanamaji wetu, viongozi wote na mkutano katika jumla. Bwana apewe sifa, Bwana atukuzwe. Zaidi ya yote, hakika Bwana ni mwema. Bwana anatenda mambo makuu. Hawa ni wanamaji ambao tulijivunia Jumapili iliyopita. Haswa mimi nilijivunia kijana ambao naona Mungu anazidi kutenda yaliyo mazuri. Amen. Ambapo neno inatuambia kuna wakati unavyopigana vitu unaona unafika mwisho. Pale mwisho ndio kubarikiwa, ndio Mungu anakuinua katika kiwango kingine. Amen. Zaidi ya yote ni jambo ambalo ni changamoto. Nataka niwaambie ya kwamba hao wanawaji wetu wote sisi ni watu wa kiroho, tushirikiane, tutoe mafunzo kwao ili tuwaonyeshe njia inayofaa katika ya Ukristo. Amen. Isije kasema kijana wa Okoba, sema ni kijana wetu wa Kambi Muru. Tujivune kama Kambi Muru. Tupeane mafunzo as Kambi Muru ambao ni Wakristo wazuri ili waweze kunawiri katika Ukristo, kwa sababu watakuwa kizazi cha maana miaka inayokuja. Bwana wabariki. Kwa jina ni Manase Okoba. Asante.
Makofi mazuri jameni. Asante. Mzazi wako ako?
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai wenye amenipea na akawapea nyinyi. Sio kitu rahisi, kozi wengi wametarajia wafike siku ya leo kama wanapumua, but haijawezekana. Sasa kwa sababu sisi ni wa muhimu sana, lakini kwa upendo wa Mungu. Mimi kitu yenye nitaomba tu mniombee, Mungu anipee uhai, asimame na kazi yangu, asimame na hao watoto wangu vile wako wote, plus nyinyi. Hiyo ndio nitawaomba, kwa kuraise mtoto sio rahisi. Hapa tulikuwa tulisikia mahubiri, tusifurahie kubebea watoto tu manguo. Tusifurahie tu kwa sababu nimepata mapacha, nimewabebea manguo. At the end of the year, at the end of the day, sijui vile wanaendelea, si ndio? Sasa hiyo ndio yangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Winnie Masika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Askari.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi najivunia hata mkisema mapacha niko nao wawili.
Mara ya kwanza nilikuwa na wawili, tena nitapata wawili. Ninashukuru Mungu umbali ametutoa, umbali anatupeleka. Hawa watoto Mungu alinipatia. Nilikuwa tunafunza huyu na mchungaji, na sikuwa najua vile nitakuja kubebea nguo. Hata wakati waliniambia, nilikubaliana na mwenye alikuja kwangu, nikamwambia kama ni huyu tumezoeana, tumekuwa naye klasi pamoja, tumekuwa tukijifunza pamoja. Mnaona vile Mungu anafanya? Analeta from no. Nitatembea na hao na kazi yao inaanza leo. Bwana Yesu asifiwe. Penye niko hapa nimepewa fungu la kumi la mmoja wao ili niweke kwa madhabahu, alafu atakuwa anaenda hivyo akisonga. Sio ndio ni mafunzo inafaa tufunza hao? Sio tu kusema ho alafu harumuleshikota injira hii. Alafu unaanza kusema fulani ndiye alimsimamia. Bana wewe hata wewe kunisaidia kutafuta penye yako, wewe unachekelea tu. Tusaidiane hii kazi. Hawa watoto ni wa Kambi Muru. Ni hayo, Mungu awabariki. Niko nayo hapa. Tapeana baadaye. Hayo tu ni Pascal Ngozi.
Mnaonaje, watu salamie ama aje? Asalamie. Haya, tuanze na mgani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Shadrack K.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Esther Nambula. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Grace Nambula.
Praise God. Praise God once more. My name is Clinton Bai.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Majina ni Vincent Uganda.
Mnaweza simama hapo sasa, muangalie pande hii. Mnaweza simama nyuma yao. Kanisa tusimame tuombee jamii hii. Tunasema kama vile Yesu anavyosema katika Mathayo 28 mstari wa 16 kuendelea. Sasa ninyi mmekuwa viumbe vingine tofauti. Sasa mnatumwa kwa watu. Msinyamaze, mfanye kazi ya Mungu. Msinyamaze, msikuwe na uoga. Hubirini Injili mahali ambapo inatakana kuhubiriwa. Saidieni mahali ambapo anatakana kusaidiwa. Chochote ambacho mtakuwa mkifanya kimpendeze Mwenyezi Mungu. Tabia ambayo mlikuwa nayo na group zingine ambazo mlikuwa nazo, sasa mjaribu kutengana nazo ili zijue kwamba sasa nyinyi ni viumbe vingine tofauti, na Bwana atawabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hawa ni watoto wako Bwana, walikufa na kufufuka pamoja naye Jumapili iliyopita, wako mbele zetu sasa hivi, tunawaombea kwamba Bwana utakuwa mwaminifu kwao. Bwana, watenge kwa wale ambao ni wasio wazuri. Bwana, watenge na tabia ambayo sio nzuri, wasimamishe kwa neno lako, wainue mahali ambapo hawawezi, watembelee kila mahali. Wewe ni Bwana. Bwana, wape kiu neno lako, maana unaweza. Jina lako Bwana litukuzwe. Ninakataa nguvu zote za giza za kuwarudisha nyuma tena, ninakemea na kulani zote katika jina la Yesu zikaweze kushindwa. Bwana, bariki jamii hii, wasimamizi wabarikiwe, kanisa libarikiwe, wazazi waliowazaa wabarikiwe. Asante maana umetenda. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen, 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 amen. Kubariki kwa mkono. Bwana akubariki. Simameni tu hapo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Shamasi, njoo haraka. Kuja Shamasi.
Hey, Bwana apewe sifa. Niko na mstari moja tu nataka kumpa watoto wangu. Mimi ndio nilikuwa nawafunza kilasi tukiwa na pastor.
Ndio nataka kuwapatia mstari mmoja wasikie, ili waweze kukaa ndani ya hiyo mstari. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Hiyo mstari ndio nilikuwa nataka wakae nayo, wajue yote yamekuwa mapya kwao. Ni Wakorintho wa pili 5 kuanzia 17.
Wakorintho wa pili. Amen. Bwana awabariki sana, endeni mketi. Amen.